Watu wangu, nashukuru kuona wakina Dev walienda kumwona Mr. Njagi na mliona vile Njagi alifurahi jamani, akawaona alifurahi sana, lakini kuna kitu moja ambayo inanikwaza. Njagi aliposikia tu jina ya Bravo amestuka, anasema Bravo vile ni mtu hatari. Haya, huyu sasa, mimi hapa niko tu hapa kuongelea huyu director huyu. Director ni kweli ana roho ngumu vizuri, wao wafanya kazi yake vizuri, lakini kuna mahali kidogo huwa yuateleza. Hapa vile wanaongea wakisema, mara nyingi hata wakiongea ukisema usizumu hivi, hapo ndio huo ni kama wamemwambia safanya. Mliona ile siku yenye ule mama alikuja kwa studio na wakisema hao ni ndugu ya Charles, wakasema wasiwazoom, wasiwaoneshe sura. Lakini alianza kushikwa na kiu ya kuzoom mpaka akaanza kuzoom kwa miguu huku hivi. Anazoom kwa miguu kidogo, kila mtu alikuwa yaongea, huyu sister mkubwa akaongea, mdogo akaongea. Yule mama alivyoanza kuongea, alivyopewa tu mic aseme yeye naye aongee, director alifuatisha kwa mama sura mpaka mwishowe ikabidi watu wakasema sasa hakuna haja ya kuficha, wao waonesha, washawaonesha tayari. Tuliona juzi vile alionyesha kwa hospitali kule, akazoom huko. Tuliona vile alizoom kule kwa nani, kwa kwenye champagne huko. Wakati hapo wanaongea, ujue wanaongea wanasema hawafai kujua, watu hawafai kujua, ama hao wakina nani wasifai kujua kwenye hawa watu wako wakina Champe, wagonjwa wale walikwenda hospitali wasijulikane. Lakini ndio sasa ni kambe yuambiwa afanye. Nyinyi wenyewe hata mkirudi kwa video mtaangalia, mtaona. Haya, hii ya leo tena naona ndio huyu anasikia vizuri wakisema, Njagi akisema kai mumezoom mamangu, mumezoom nyumbani. Sasa hapo ndio wakisema hivyo ndio nikambe wanamwambia sasa zoom shamba. Zoom shamba. Haya, amezoom zoom hivyo, imefika mahali kama Deva hajaangalia nyuma, akamwambia usizoom, mama Njagi yuko pale. Alikuwa tayari ashaanza kuzoom hapo. Sasa sijui huwa ni nini kabisa. Hapa tunaongelelea kuhusu maisha ya mtu hapa. Njagi mwenyewe yosikia kichwa kina knock. Alivyosikia tu anataja huko, hata naona ni kama wamekuja mchukua wamregeshe huko. Yeye mwenyewe yuogopa, na nyinyi wenyewe mnaona kweli hao watu wakichukua mtu vile mtu yuateseka. Sasa tena huyu akizumzumu hivi ndio itakuwaje? Maana Njagi anasema mmekuja nitembelea, lakini haya mambo mtanitia kwa shida, maana mimi nilikuwa nimekaa hapa na amani. Unaona? Wajua hiyo vile anazoom hivyo shamba hivyo, mtu aweza tumia hiyo shamba akiuliza akiuliza akiuliza. Tunaona mahali fulani kama hapa. Kwa nini asione hivyo? Wanaoongea wako hapa, lakini sijui watafuta nini huko shambani akizumzumu huko shuali. Na ni kitu anasikia, si ati kuwa walikuwa wameongea kitambo amesahau, anayasikia saa hiyo hiyo, ndio nikambe hiyo tumu afanye shuali. Sijui kama mimi ndio nimeona peke yangu, mimi sijui. Sijui kabisa. Wajua hawa director ukishaanza kuona kwa matendo yake tu, unajua Biblia inatuambia we shall know them by their footsteps. Ukishaanza kuona tu vituko, utaanza kujua haya, hapa kuna maneno. Mtu akiambiwa wacha kufanya hivi, susikie, kwa sababu hapo ni kitu delicate, ni kitu sensitive ambayo inaongelelewa. Hapa tunaongelelea kuhusu maisha ya Njagi na maisha ya familia yake. Mbona ana zoom surely? Na angeiweka tu nini, angeonesha hawa wanaoongea. Si kwanza kuzoom mashamba mashamba mashamba, aonge aangalie hapo. Mimi hiyo kitu mimi ndio sijapenda. Juzi pia Deva akifukuzwa fukuzwa vile walikabiliana na huyu nani, huyu jangili aliyekwenda kutaka kumfanya vituko nini Officer Charles hospitalini huko. Pia huyu msichana Deva amejificha huku ndani huku haonekani, lakini yeye ndio yeye hachukui ya kwamba Dev vile anavyokimbia acha na mimi nikimbie naye. Alibaki akimulika mpaka huyo vile alikuwa anatembea hivi akaangalia juu hivi akawaona, ndio akaanza kuwafuata. Ni vizuri pia kile kitu kina uzuri wake, ni vizuri pia alivyowaona na wao wakaona wanafatwa, kuliko wote wangejificha wagutukie mtu huyu. Lakini kuna vitu vingine ni vizuri kufanya na akili ambavyo vitu kama hivi vyenye viko sensitive hivi. Ona vile Njagi anavyokaa, ona Njagi vile yuko, kila kitu alipoteza, kila kitu. Anashukuru kuona alitoka kula, anasema mimi hapa nyumbani niko na amani. Tena mfuata huko tena na kumulika mulika namna hiyo, ukizoom na huko. Ni kweli tumefurahi kuona, tumemuona vile anavyoendelea, tumemuona. Na lakini sasa hiyo ya kuzumzumu hiyo ndio mimi sijapendezewa jamani. Mimi pale hapana, pale mimi. Mshinde salama watu wangu, pale mimi sijapenda. Mshinde salama, Mungu awalinde, mshinde salama.